Paradise Mission Pre and Primary School ni shule ya awali na ya msingi ya kisasa kabisa yenye hadhi ya kimataifa iliyoko mkoani Mbeya, mji mdogo wa Mbalizi, eneo la Nsalala. Shule ni ya kutwa na bweni, imesajiliwa kwa namba EM 18179. Paradise Mission Pre and Primary School ina mandhari na mazingira pekee kabisa yenye kupendeza, madarasa yenye nyenzo za kisasa za kufundishia. Kila darasa lina television, vyoo na mabafu ya kisasa vinavyosimamiwa na wahudumu maalum wa usafi, mabweni makubwa ya kisasa yenye usafi wa kiwango cha juu, huduma ya chakula bora kwa wanafunzi wote, usafiri wa uhakika kwa wanafunzi wa kutwa. Sasa wanapokea wanafunzi wa awali na wa elimu ya msingi kwa darasa la kwanza, la pili, la tatu, la tano na la sita. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kidogo kidogo. Ada kwa wanafunzi wa bweni ni shilingi 1,500,000 tu. Kwa ada nafuu kabisa, wanakuhakikishia elimu bora na matunzo kwa mwanao muda wote.
Kwenye hili jukumu letu la kutoa taarifa za serikali ambalo tunalifanya vizuri sana, sasa hivi kumekuja changamoto ya upotoshaji. Sasa hii ni changamoto ambayo ilikuwepo, lakini kadiri siku zinavyokwenda changamoto hii inachukua sura mpya. Kwa hivyo tunalo jukumu sisi kama maafisa habari la kuhakikisha wananchi wa Tanzania wanapata taarifa zilizo sahihi. Na niwaombe sana kwenye eneo hili tusiwe wavivu wa kujifunza, wa kutafuta maarifa mapya. Ni lazima sisi tuwe vinara wa kuhakikisha Watanzania wanapata taarifa zilizo sahihi zinazoihusu serikali yao. Kukitokea upotoshaji wowote, jukumu hili ni la kwetu, hakuna mjadala, ni lazima tuhakikishe upotoshaji huo unarekebishwa haraka iwezekanavyo na kwa kutumia njia za kisasa. Haipendezi hata kidogo wananchi wanapotoshwa, upotoshaji unadumu siku nzima, unadumu wiki nzima, unadumu mwezi mzima, mpaka mwisho upotoshaji unaanza kuonekana ni wa ukweli. Nawaomba sana ndugu maafisa habari wenzangu, tuongeze juhudi kwenye eneo hili. Tusiruhusu wananchi kupewa taarifa zisizo sahihi. Tusiruhusu wananchi kuongozwa kwenye taarifa ambazo hazilisaidii taifa letu. Na hii kazi ni ya kwetu sisi. Vyanzo vya hizi taarifa tunavyo sisi. Mahali ambapo wananchi watahakikisha, wataverify taarifa zao ni kwetu sisi. Naomba hili jambo tulifanye kwa nguvu zote. Na linakuwa kubwa zaidi hasa wakati huu ambapo kunakuwa na mijadala mingi inayowezeshwa na teknolojia. Sasa hivi kuna mitandao ya kijamii. Manake nawashukuru sana waandishi wa habari wa kwenye vyombo vya habari mbalimbali. Kwa kweli wanafanya kazi yao kwa weledi mkubwa sana. Lakini iko njia nyingine ya mawasiliano ya kupitia mitandao ya kijamii ambayo hata asiyekuwa mwandishi wa habari anasambaza taarifa. Tutazungumza hapa, tutaendelea kupeana maarifa, lakini nawaombeni sana ndugu zangu maafisa habari wenzangu, kwenye eneo hili tuchangamke. Wananchi wakipotoshwa na sisi tupo, hakuna namna ambayo sisi tunaweza kuepuka hiyo lawama. Tunapita kipindi hiki kwa mfano. Sasa hivi kuna upotoshaji mwingi sana kuhusu janga la Uviko 19, virusi vya corona. Hili swala sio la Wizara ya Afya peke yao, maana upotoshaji unafanyika sehemu nyingi. Na waombeni sana, huu ugonjwa unatikisa dunia nzima na unaitikisa nchi yetu pia. Watu wanaugua, watu wanapoteza maisha. Tusiruhusu upotoshaji ukafanyika, hasa kwenye maeneo yetu ambayo sisi tuna jukumu la kuhakikisha wananchi wanapata taarifa zilizo sahihi za kutoka serikalini. Sisemi kwamba sisi tukawe wataalamu wa afya, lakini nyinyi mnafahamu kwenye majukumu yetu sisi ni pamoja na kuwawezesha wataalamu katika eneo husika watoe taarifa zilizo sahihi kwa ajili ya wananchi. Tutekeleze jukumu hilo ili wananchi wetu wasipotoshwe, wananchi wetu wachukue tahadhari. Korona ugonjwa mbaya. Mheshimiwa Rais anaongoza Watanzania kuhakikisha wanachukua tahadhari kwa afua mbalimbali ambazo Wizara ya Afya na Shirika la Afya Duniani limezitoa. Sisi tusimamie kuhakikisha taarifa hizi zinawafikia wananchi na wananchi wanazingatia maelekezo ambayo wataalamu wanayatoa, badala ya kila mtu kuwa mtaalamu anatoa maelekezo, matokeo yake wananchi wanaishia kupotoshwa. Ndugu zangu waandishi wa habari, tunapotekeleza majukumu yetu haya, ziko njia mbalimbali ambazo tunapaswa kuzitumia. Sasa nimezungumza moja hii ya kutumia vyombo vya habari, ambayo kwa kweli tunawashukuru sana wenzetu waandishi wa habari wanaifanya vizuri na kwa weledi. Lakini zipo njia nyingine mbalimbali. Na labda kwenye vyombo vya habari hapa napenda nitoe wito. Tunavyo vyombo vya habari vya kijamii, na waombeni sana tusividharau. Vyombo vya habari hivi vina wasikilizaji, vina watazamaji, vina wasomaji wengi. Hulka ya Watanzania tunasoma kwenye taaluma yetu. Hulka ya binadamu yeyote anapenda kusikia mambo yanayomhusu. Mambo yanayomhusu mtu wa Karagwe atapenda asikie kutoka kwenye vyombo vya habari vya Karagwe, na ndivyo vitayaeleza vizuri zaidi kuliko chombo cha habari cha kitaifa ambacho kitaeleza kidogo kidogo ili kifikie nchi nzima. Lakini chombo cha habari cha sehemu husika kina muda wa kutosha na kinalieleza jambo vizuri. Naomba tusivipuuze. Vyombo vya habari vya kijamii vinafanya kazi kubwa, tushirikiane navyo, tuwe na mipango mbalimbali ya vipindi na matangazo ya kuhakikisha sisi sasa tunatumia nafasi hiyo kuwapa Watanzania taarifa sahihi kutoka serikalini. Haipendezi hata kidogo wewe ni afisa habari wa taasisi tuseme fulani, upotoshaji unafanyika kwenye eneo fulani, pale kuna redio, kuna televisheni, kuna vijarida vinachapishwa pale, lakini hukitumii, umekaa tu kwenye foleni ya chombo cha habari cha kitaifa unasubiri uende ukapewe vile vidakika mbili vya kwenye taarifa ya habari. Tusifanye hivyo. Tutumie za kitaifa, lakini tutumie sana vyombo vyetu vya habari vya kijamii, na ndio maana vimeanzishwa. Vimeanzishwa kwa sababu hiyo. Na mimi nataka niwaambieni, vile vitawapeni muda mwingi na wa kutosha wa kueleza taarifa hizi za serikali, wa kutoa ufafanuzi wa masuala mbalimbali ya serikali. Vitawapa muda wa kutosha wa kukanusha upotoshaji mbalimbali unaofanywa kuhusiana na masuala yanayotoka serikalini na masuala mbalimbali ya nchi yetu. Sisi tukiwa wataalamu na wanataaluma, na waombeni sana, wale ni marafiki zetu, ni wenzetu, ni wadau wenzetu, tuwe nao karibu. Lakini sehemu ya pili ni mitandao ya kijamii, na hapa ningependa kusisitiza sana. Kwanza, labda kabla sijasema, Idara ya Habari, Maelezo na Ofisi ya Msemaji Mkuu wa Serikali sasa hivi tunafanya kazi ya kuhuisha mwongozo. Tulikuwa tumeandaa mwongozo mwaka 2018, mwongozo wa namna gani sasa akaunti za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, Twitter na mingine mingi, sasa hivi inaibuka mingi. Tuliandaa mwongozo ambao utatuongoza ni namna gani tutairatibu, tutaiendesha, tutatumia mitandao hii kutoa taarifa za serikali. Sasa mambo yanabadilika, hizo platforms zinaongezeka. Kwa hiyo ofisi yangu inafanyia kazi huu mwongozo, mwisho wa mwezi huu tutautoa. Lakini nawaombeni sana maafisa habari wenzangu, tuhakikishe tunatumia vizuri mitandao hii, akaunti hizi za taasisi zetu, za wizara zetu. Mimi siamini kama kuna wizara siku inaweza ikaisha haina kitu cha kuambia Watanzania. Na tutake tusitake, kwenye mitandao hii ya kijamii ndiko ambako Watanzania wanashinda kila siku, muda wote wanaangalia. Wewe usipotumia, atatumia mtu ambaye atakuja kupotosha. Na waombeni sana tuitumie na tuweke taarifa nzuri zenye ukweli na uhakika zilizotolewa kwa utaratibu uliozingatiwa ofisini. Sisemi kwamba sasa twende tukabane na utaratibu wa ofisi, hapana. Utaratibu wa kiofisi ni lazima uzingatiwe, lakini tuhakikishe wananchi wanapata taarifa. Haipendezi akaunti ya wizara, akaunti ya taasisi mwezi mzima haijaposti kitu chochote. Na sisi moja kati ya kazi tunazifanya kwenye idara yetu ni kuhakikisha hizi akaunti zinathibitishwa, zinafanywa verification. Sasa isije ikatokea tumeverify account alafu mwezi mzima haijapost, inakuwa pia hatuwatendei haki wananchi. Mengine tutazungumza tutakapobaki peke yetu, lakini tunakuwa hatuwatendei haki wananchi ambao akitaka kupata taarifa ya Wizara ya Afya, akitaka kupata taarifa ya TAMISEMI, akitaka kupata taarifa ya madini, Moja kati ya maeneo ambayo anatarajia ayapate ni kwenye akaunti rasmi za wizara husika ama ya taasisi husika. Sasa anakuja huku akiangalia kiwasha TBC, anamkuta waziri yuko live. Pengine alianza nusu saa imepita. Anategemea kama kuna kitu kimempita atakikuta kwenye akaunti ya wizara. Akifika pale anakuta akaunti ile imepostiwa taarifa ya miezi miwili iliyopita, ndio posti ya mwisho. Hakuna kitu kwa sababu uzuri wa hii tunasema television radio ni transient, si ndio hivyo? Kwamba kitu kikitangazwa kimepita kinakwenda, huwezi kufanyaje, wanasemaje, kurewind, imeenda. Lakini kwenye mtandao pale ukiweka taarifa sahihi, mtu muda wowote ataiona, ataisoma na atapata taarifa sahihi ya serikali. Naomba tusidharau mitandao ya kijamii, tuitumie kwa weledi na tuweke taarifa zinazofaa. Maana usije ukaingia kwenye akaunti ya Instagram ya wizara ukaenda kuweka birthday yako. Hapana, pale tuweke taarifa ambazo akaunti yako binafsi kaweke, lakini ya wizara tuweke taarifa zinazohusu serikali katika wizara husika. Kuna tovuti za serikali, naomba ziwe hai. Ziwe hai na ziwe na taarifa zote muhimu. Mengine kuhusiana na tovuti tutazungumza tukibaki hapa, lakini naomba tovuti hizi ndizo ambazo mtu yeyote duniani anapaona ndio nafasi ya kwanza ya kwenda kupata taarifa za wizara na taasisi husika. Ni katika changamoto ile ile ya kuhakikisha wananchi wanapata taarifa, tusidharau tovuti, zinasomwa na zinatumiwa na watu wengi. Naombeni tutumie haya maeneo kuhakikisha Watanzania wanapata taarifa inavyostahili. Najua kumekuwa na changamoto ya muda mrefu ya maafisa habari kwamba wanakosa ruhusa ya kusemea maeneo yao. Tunaendelea kuzungumza na jambo hili, viongozi wetu, Mheshimiwa Waziri Mkuu ameshatolea maelekezo, Mheshimiwa Rais ameshatoa maelekezo, mawaziri wanatoa maelekezo kila siku kwamba mnapaswa kushirikishwa na mtoe taarifa. Kwa hivyo matarajio yangu ni kwamba viongozi wenu wanawaruhusu na nyie fanyeni kazi, manake wakati mwingine sasa inawezekana pengine utoaji wako wa taarifa unampa mashaka kiongozi wako. Muoneshe kwamba hakuna mashaka, kwa sababu sisi tunataka kufikia hili lengo la kuhakikisha Watanzania wanapata taarifa. Katibu tawala wa mkoa, mkurugenzi, katibu mkuu wana kazi nyingi za kufanya, hawezi akawa ana majukumu yake yale na wakati huo huo awe anakimbizana na vyombo vya habari kutoa jukumu hili ni la kwetu sisi. Na haya ni maeneo ambayo sisi idara ya habari maelezo tutayafuatilia kwa nguvu kubwa sana. Kwa hivyo ndugu zangu, napenda kuwashukuru sana leo mmekuja. Tutazungumza hapa, tutakuwa na muda wa kutosha, tutazungumza, tujipange, lakini lengo kama nilivyosema, tuhakikishe Watanzania wanapata taarifa sahihi za serikali, wazipate kwa wakati na wazipate kwa usahihi unaostahili. Wewe afisa habari, hakikisha unatoa, wanasheria wanasema you leave no stone unturned. Mpe taarifa ya kutosha mwananchi. Chombo cha habari kitachuja chuja kidogo kwa sababu wanakimbizana na muda, lakini sisi tunazo platforms nyingi, tuna maeneo mengi ya kutolea taarifa. Tutoe taarifa ambazo zinakidhi. Sawa sawa, ndugu zangu, mimi nataka kuwaomba sana waandishi wa habari tuwe mstari wa mbele pale kunapotokea tatizo, na sisi ni jukumu letu kama vyombo vya habari tufanye kazi yetu kwa weledi, tuhakikishe taarifa zinawafikia Watanzania. Na sisi maafisa habari wa serikali tutakuwa tayari wakati wowote kuwapa taarifa mtakapohitaji ufafanuzi wowote kuhusiana na masuala yanayohusu serikali.
Paradise Mission Pre and Primary School ni shule ya awali na ya msingi ya kisasa kabisa yenye hadhi ya kimataifa iliyoko mkoani Mbeya, mji mdogo wa Mbalizi, eneo la Nsalala. Shule ni ya kutwa na bweni, imesajiliwa kwa namba EM 18179. Paradise Mission Pre and Primary School ina mandhari na mazingira pekee kabisa yenye kupendeza, madarasa yenye nyenzo za kisasa za kufundishia. Kila darasa lina television, vyoo na mabafu ya kisasa vinavyosimamiwa na wahudumu maalum wa usafi, mabweni makubwa ya kisasa yenye usafi wa kiwango cha juu, huduma ya chakula bora kwa wanafunzi wote, usafiri wa uhakika kwa wanafunzi wa kutwa. Sasa wanapokea wanafunzi wa awali na wa elimu ya msingi kwa darasa la kwanza, la pili, la tatu, la tano na la sita.
Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kidogo kidogo. Ada kwa wanafunzi wa bweni ni shilingi 1,500,000 tu. Kwa ada nafuu kabisa, wanakuhakikishia elimu bora na matunzo kwa mwanao muda wote.